Tegemea mambo makubwa yatatendeka. Mtumishi wa Mungu Nabii SS Rolinga ameshafika mahali hapa katika mji wa Nairobi, Kenya. Tegemea miujiza, mambo makubwa yanaenda kutendeka katika mji huu. Hakika Mungu anaenda kufanya kile ambacho amefanya, amekiweka ndani ya mtumishi wa Mungu. Mtazamaji, unaendelea kututazama kupitia Haleluya TV. Tuko hapa Nairobi nchini Kenya, tukiwa na mtumishi wa Mungu ambaye amefika mahali hapa. Mimi na wewe tunaweza tusitambue amekuja kufanya nini, lakini mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante sana.
Ni mara kwa ngapi kufika katika mji wa Nairobi kwa huduma?
Kwa huduma ni mara ya kwanza katika nchi ya Kenya na mji wa Nairobi.
Na unaweza kuelezea kidogo kwamba ujio wako huu, watu wana shauku kubwa sana ya kujua umekuja. Je, kwa nini umekuja katika mwaka huu, mwezi huu?
Kila mtu anaenda mahali kama Mungu amemwambia aende mahali. Kwa hiyo kuja kwangu kwenye nchi ya Kenya na mji wa Nairobi ni mpango wa Mungu. Kuna kusudi la Mungu, kuna message ya Mungu ambayo Mungu amenituma kusema na Wakenya. Na nadhani mwezi wa 4, wa 5 Mungu alinipa ujumbe kwa ajili ya Kenya, lakini hakuniruhusu nikanyage katika ardhi yao. Japokuwa zimekuja barua nyingi za kutaka nije katika nchi yao, lakini wakati wa Mungu ulikuwa bado. Kwa hiyo sasa hivi Mungu amenipa neema hiyo ya kukanyaga kwenye nchi hii ya Kenya na kwenye hasa hapa Nairobi. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, ninaamini yeye anajua zaidi kuliko mimi ninayemtumikia kwamba kwa nini niko katika mji huu. Mimi naamini sijui hata tarehe 22 na 23 nini kitatokea, ila mimi nimejiandaa tu kwa ajili ya kutumiwa na yeye aliyenituma ambaye ni Yesu Kristo.
Asante sana. Watu wana shauku kubwa na wamejiandaa kupokea kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Je, watu wategemee nini?
Mategemeo yao ni kama nyakati za Yesu Kristo alipoenda Galilaya, Kapernaumu, watu walikuwa na shauku. Mji wowote ambao Yesu aliingia, watu wakawa na shauku. Mategemeo makubwa yalitokea ya uponyaji, miujiza, kufunguliwa, watu kuponywa na kubadilishiwa hatima zao. Lakini pia Yesu alipoenda Nazareti, mahali alikolelewa, watu hawakuwa na shauku ile. Kwa tunasikia kabisa miujiza mikubwa ikutokea kwa sababu walikuwa wakimtazama kwamba yeye amezaliwa pale, ndugu zake wanawafahamu. Kwa Biblia inasema ikatokea miujiza michache. Kwa hiyo hata mimi kuingia kwenye nchi ya Kenya hapa Nairobi ni kwamba ni zile shauku zao, mategemeo yao ndo watapata kile ambacho kilitokea kama kilichotokea kule katika miji mingine ya Kapernaumu na Galilaya wakati Yesu alipoingia.
Asante sana. Neno la baraka kwa ajili ya watu ambao wanategemea kile kupokea kile ambacho Mungu ataenda kuwafanyia.
Cha kwanza nabariki sana kuanzia ngazi ya Ikulu, Uhuru Kenyatta, rais wa Kenya, makamu wake na ofisi yote ya Ikulu. Hiyo najua ndio chombo cha serikali, lakini kuna chombo cha maseneta. Lakini pia niwabariki watu wa airport kwa huduma zao na Wakenya wote. Tunaamini kabisa kila sehemu ambayo Yesu alikanyaga ule mji ulibadilika. Kwa mimi kukanyaga kwangu hapa sio nimekanyaga mimi kama mtumishi wa Mungu. Ninaamini Kristo kaikanyaga hii ardhi ya nchi ya Kenya. Kwa hiyo ninaamini kuna mambo makubwa sana yataanza kutokea baada hata ya mimi kuwa nimetoka kwenye nchi yao. Kwa hiyo Wakenya wote wategemee tu kuona mabadiliko, transformation kwa hali ya ajabu na tofauti katika vizazi vyao vya sasa na vijavyo.
Amen. Mungu akubariki sana na karibu sana nchini Kenya.
The nations, because God has been talking to us as prophets, telling us to seek these senior people. We have taken letters, but we have not got them. You have come to make a way for us.
Amen.
Welcome to transform. There is a divine transformation of our nation, but we have not come to close to these people. The people that God wants to reach, you are making a way for us and even for our nation.
Because there is a divine transformation. God has said it is urgent. And that is why God has brought you. You are very timely.
Amen.
Because God is in need of God, of this nation. And it is this year, 2021. He said before 2022, he is going to do something great in this nation. Even the whole world shall tremble because of Kenya.
Amen.
So you have come to make a way.
It is true.
Yes, in this nation. We welcome you, we embrace you as prophets in this nation, that you may ukatangulie. Ndio sasa tukapate njia. May God bless you for hearing his message.
Amen.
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 We really want to say something, that we have been like Simeon and Prophetess Hannah, and the Lord has been leading us to prayer as we wait for this season. So we are so blessed with our brother Julius, and we have been really waiting. We know that God is going to do a new thing, because until this nation moves, the whole world cannot move. With that one, we understand so well, those who are in the spirit. The Lord bless you mightily. We love you.
Amen.
Amen.